Laula alhujjatu lasakhat al-ardu bi ahliha, lau si uwepo wa Imam Mahdi dunia, ardhi ingedidimia. Kwa hiyo dunia haiwezi kuwepo kama hakuna hujjatullah, hakuna hoja wa Mungu, hakuna kiunganishi kinachotuunganisha sisi na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia haiwezi kubakia. Na ndiyo maana dunia ilipoumbwa ikamalizika kutengenezwa, wa kwanza aliyeletwa hapa duniani ni Hujjatullah, ni mtu wa kuweza kuwa na connection kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, Hujjatullah. Kwa hivyo moja ya sababu ya kufichwa Imam Mahdi, lau si yeye, lasakhatil ardu bi ahliha. Na ndiyo maana ukisoma kuanzia Adam mpaka kufikia Mtume Muhammad, hakuna siku imepita hakuna hujjatullah, hakuna hoja wa Mungu, hakuna. Hii sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ya kufichwa kwa imamu, baada ya Mtume Muhammad hakuna mtume wa mwisho. Lakini je, risala ya Mtume Muhammad, kuna risala nyingine baada yake? Hakuna risala nyingine, ni risala hii ndio ya mwisho. Risala yake je, ni risala endelevu au sio risala endelevu? Jawabu ni risala endelevu. Sasa nani wa kuiendeleza? Ndiyo chanzo cha kubakia al-Imamu al-Mahdi akafichwa ili aje kuweza kuiendeleza risala ya nani? Risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la mwisho, ni mengi, sababu ni nyingi, muda huturuhusu. Lakini sababu nyingine ambayo ni muhimu mno, nini malengo ya Mungu kupeleka mitume? Nini malengo ya Mungu kuleta mitume duniani? Malengo ya Mwenyezi Mungu kuleta mitume duniani ni hii dunia ifikie mahala hakuna anayemshirikisha. Watu wote wao wanasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Haya ndiyo malengo. Je, malengo haya ni mtume nani aliyeyatimiza? Musa hakuyatimiza, Ibrahimu hakuyatimiza, Nuhu hakuyatimiza, Isa hakuyatimiza, Sayyiduna Muhammad hakuyatimiza. Sasa nani wa kuyatimiza? Wa kuyatimiza ni Mtume Muhammad kupitia nani? Kupitia wasii wake na khalifa wake na imamu baada yake, al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wallahu.
نبينا.